And welcome to Munene Digital and Classic TV Extra. Tuko na Nasha Travis. My name is Munene and Onesmus Kiko. Karibu sana, Nasha.
Asante.
You look beautiful. I have to commend you for that.
Thank you.
Huh?
Asante.
Now, let's talk about the whole event that is happening today. We have 20 years of experience of Alex Mwakideu.
Yes.
What is your relationship with Alex Mwakideu? I mean, he is a legend in the industry. What's your relationship with him?
Okay, so basically, I would say it's a new friendship. Tumepatana this month, actually, if I believe so, last week. Last week ndo tulipatana for an interview on his show, and that's when we like first met. And this is the second time. So it's a new friendship.
Okay.
Yeah.
So far so good. Una feel kwamba hii relationship yenu kwamba itazaa matunda mazuri labda?
Ndio, manake yeah, I do believe so.
Okay.
Unaona mara ya kwanza tulipatana na yeye and now I'm here. So matunda tunaweza sema yashaanza kumea ama yashaanza kuzaa.
Okay. Now, it must be interesting if mlipatana na Alex jana na leo uko kwenye event yake. How would you describe Alex Mwakideu? Alex Mwakideu ukimwangalia hivi utamdescribe vipi? Kwa sababu mlipatana kwa interview, lakini leo umekuja kwenye show yake ama kwa sherehe yake moja ya kusherehekea miaka yake 20. How do you describe Alex Mwakideu?
He's really nice, very kind, because otherwise ningekuwa hapa kweli. I mean, kuna a lot of people ambaye ange nini invite, but I'm one of them and I'm honored. I'm grateful, I appreciate it. So he's just a nice guy.
Alright. Now twende kwenye muziki ambao umeachilia juzi. Sitaki, ni jambo ambalo hatuwezi tukaenda kabla ya kulitaja. Toto is such a nice hit.
Thank you.
I mean, how has it been? Reception iko vipi na labda pia watu wameipokea vipi? Ule muziki wameupokea vipi?
Okay, reception so good so far. So far so good. I would say people are not really expecting that from me. Though this year, I think nimewaonyesha kwamba ni collaborations. I've been intending to do collaborations. I've done with Okello Max. I've done with Barnaba Classic. He recently, the song called Toto. So this year was all about collaborations. And people, watu wamepokea kutoka Tanzania, kutoka Kenya. Though unajua nyimbo za bongo sana sana Nairobi iko hapo, huwa hawakubali hizo nyimbo sana sana, but wamepokea hata kama si vile sana. We are pushing it so that people can love our music, but wamepokea vizuri.
Nasha, kwa kawaida mtindo wako wa nyimbo ni wa kipwani. Lakini watu wamekuwa wakijaribu sana kukuongelesha, wanataka uone kama unaweza ukakuja Nairobi. Jamani, kuna mipango ya kuja kufanya muziki Nairobi ama vipi?
Lakini nimekuja Nairobi sana.
Yeah.
Okay, personally, this year I'd say nimekaa for more than like 6 to like 8 months in Nairobi, just working.
Okay.
Then nikaenda Tanzania. So me, Nairobi is like another second home. Mombasa, it's my first home, obviously, but like Nairobi, it's where opportunities na milango zinafunguka. So lazima nikuwe huku back to back after every 6 months or 3 months. Yeah, but naweza sema this is my second home. Niko mimi, ama hujaniona huku? Si niko?
Nimekuona ona sana.
Ah, umenionaona, so kumaanisha mi niko huku ni kwetu.
Okay. Lakini kwa hivyo are you planning to relocate here permanently, like kuanze kuishi Nairobi kwanza?
I am planning though, probably like next year, but not at the moment. Najipanga though. Najipanga. Njia zimeanza, milango zimeanza kufunguka na huku, so naona pia mimi nikija huku tuishi pamoja.
Okay. Alright. Nasha, tuongelelee Vibe. Kuna ngoma mlifanya pale na Meja. Ilikuwa ni ngoma ya kitambo sana.
Ah, sana sana.
Hiyo sauti kwanza vile umevyoitoa ile hivyo ndo ilikuwepo. Ilikuwa hivyo hivyo pale kwenye ule wimbo. Labda kuna project tunatarajia wewe na Meja hivi karibuni labda.
No, not really.
Na pia by the way, ile kibao by the way kilitolewa YouTube, eh?
Yeah.
Aha.
I don't remember which year exactly. It's been long and nimetaka kuisahau because I had a lot of expectations with that song.
Yeah.
All of a sudden ikatolewa, vitu zikaenda hivi na hivi, shagala bagala. Lakini we move on. We strive for the best, working hapa na pale.
So any collaborations with Mejja? No, not really.
Okay.
Not really, not really.
And what is your relationship right now with Mejja? Bado iko vile vile ama mambo kidogo yalishobokea shobo?
At the time, okay, we've been friends, but at the time we've been friends, but sahi tunaweza sema hata we don't talk.
Oh,
Yeah, we don't talk.
is there bad blood?
No, there's no bad blood.
Okay.
Ni vile tu ni msanii mkubwa ako busy. So kupata muda wako ati mnaongea mnaongea nini, alafu kisha wasumbua msanii mwenyewe ana shughuli zake, ana familia yake. It's not like we're related ama we're that close. Najua kuna friendship ile mnafanya kazi ndio, na kuna ile close friendship like the small circle they keep. So I'm not in that type of small circle. Yeah, niko hii upande ingine.
Okay.
But ukisema hi anasema hi.
Oh, kwa hivyo hakuna labda chuki kati yenu wawili.
Hamna.
Okay. Sawa sawa. Alafu ule wimbo mimi nikifuatilia sana, najua umesema kwamba huwa unatamani sana usahau, lakini nikifuatilia sana Nasha, ule wakati ulikuwa unalinganishwa sana na mtoto.
Na mtoto?
Walisema wewe una sauti ya mtoto wakati ule, ndo maana yake ule wimbo ulitolewa YouTube.
Ah.
Sijui mpaka sasa watu wana By the way, watu walisema ulikuwa underage wakati ule.
Ah. Ah, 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 ah.
Hiyo time ya sure.
Yeah, wakati ule watu walisema ulikuwa underage.
Okay, I did get that a lot. I always get that because why? I'm short and I don't know, my face structure. Unfortunately, wanasema nakaa kama mtoto. Mimi sioni, but wanasema hivyo. That's not what happened. A lot happened that also me myself I'm not aware. Nyimbo ilikuwa ya Mejja. Ilitolewa hiyo siku ile siku ambayo iliwekwa YouTube ndio ilitolewa after some few hours.
Okay.
Waka nini, Mejja akajaribu kuongea na wale watu ambao walikuwa wametoa hiyo nyimbo, wanasema kwamba sijui beat ni yao, something of the sort. I did not get the whole picture, but that's what happened. Akajaribu kuongea nao akasema kwamba nitawapa hela ndio mrudishe nyimbo, wakakataa.
Okay.
So I don't know what their motive was, but that's what happened and yeah.
Okay, Nasha Travis. Kuna story ambayo imekuwa ikitrend sana for the last few months kuhusiana uhusiano wako na Pluto. Maybe unaweza tuambia ukaribu wako na Pluto ni upi?
Asingekataa kuuliza hiyo, tusamehe tu.
Samehe.
Ah, hii swali jamani, naulizwa naulizwa naulizwa.
Juu mambo yanachemka kwa mtandao sana.
Maanake mi nimeshinda nikisema kwamba mimi na Pluto ni mabeshte for about like 2 years or so, and we will always be friends.
Naam. Okay.
If we wanted to date, we would have dated a long time ago.
Okay.
Because I do believe so, tulikuwa tumepatana naye before hata they publicly told their fans that they're dating with Fel. Tulikuwa tumejuana before then. So kungekuwa na ka chance hapo, but no, we've been friends. There's that friendship bond all along, and we intend to keep it that way.
Okay.
Nasha, wewe ni rafiki yangu na kujua tangu kitambo, labda unijue, lakini mimi nakufuatilia sana tangu kitambo. Hilo nafasi ya wewe na Pluto ikatokea, labda ungechukua nafasi ile labda.
I mean, he's single at the moment. I am single.
Okay.
Do the math.
Ah, wewe, wewe. Ah, ah. I do. Ah, ah. No, no, don't calculate anything, please. Yeah.
Okay.
He's single, but najua he's still, naweza semaje, najua relationship wameachana tu, like it's still new.
Okay.
Ameachana na Fel juzi tu. So there's still that, bado anakuona, something of the sort. I don't want to get into the details, but yeah, mimi, we're friends, we're
Yeah, sure.
Okay.
friends.
Okay, na maybe unaweza tuambia who is your ideal type of a man?
My ideal type of a man.
Yes.
Okay, nitasema tabia ama qualities.
Zote tu tuambie zote.
I do like a guy who's very communicative.
Okay.
Very, very communicative. Like you need to be always telling me about your feelings, how you feel. I do like that a lot. I need to know how you're feeling. Yeah. Second, someone who's romantic. I am a romantic type. I would like someone to be also romantic. Hapa na pale tunatoka nje. Si kwa nyumba unaniweka kila siku jamani. Ah, flowers hata kidogo. Outing kidogo hivi. Yeah, something of the sort. What else? In the terms of physical, I would say someone who is tall. Mimi ni mfupi.
And looking at the picture, singetaka mtoto wangu akuwe mfupi.
Okay.
Akuwe mfupi. Ati mimi sasa mimi nachagua chali mfupi, alafu nipate jamani, sasa atakuwa amefupika zaidi hata kuliko mimi. Mwenyewe I'm struggling.
Okay.
So someone who is tall, not too tall though. Someone just a really nice average tall. Yeah.
All right.
And mwonekano kidogo pia.
Can you, okay.
Though
Unapenda maji ya kunde vile ama watu weupe?
Uko vizuri.
mimi sipendi watu weupe. Manake nishai date mtu mweupe. Jamani, hey, hey.
Light skin boys, light skin boys.
He showed me pepe, pepe, pepe.
Alikutenda. Na can you date a broke boyfriend? Jamaa tu ana pesa lakini anajituma.
I would say ina depend with your definition of broke. So, kuna ule ambaye hana hela na hana ambitions or goals. Anataka kubaki pale pale. Huyo naye mimi siwezi date. Achana na mimi kabisa. Manake mimi na big ambitions, I have big goals, I dream big. Yeah, so I should expect you nini zi align.
Nasha, mtoto mrembo, jana tumekuona na Butita, na wiki mbili ama mwezi mmoja hivyo uliopita, Butita alikuwa anasema anatafuta mrembo ambaye anaweza akapika, mrembo ambaye mambo yake kule kule chumbani si mabaya.
Alisema hivyo. Oh my gosh, I didn't see that. I didn't see that.
Sasa watu wakaanza kusema pale kwa comment section, Butita jamani, mkurugenzi CEO, huyu ndiye yule ulio unatafuta.
Oh, okay. I'm gonna be honest. Okay, wacha niseme, wacha tuanze na kupika.
Yes.
I do cook.
Uh-huh.
I really cook well. My food ziko tamu sana. But I'm not like a really, like one of the best cooks in the world.
Okay.
Like sijui kupika kama chapati and those kind of stuff. Just some average food. Kama ugali, sukuma hivi kidogo, mchele.
Pilau pale, uh-huh.
Afu kuku. Hapo nitakupikia kitoe tamu. Alafu mimi pia I don't like cooking. Though lazima nipike manake lazima nikule.
Ni mumeo yule akiingia pale. Aha.
Mumeo nini? Mimi lazima nile.
Aha.
Si ati mumeo.
Ah, wewe kwanza.
Oh. Hey. I put myself first.
Okay.
But obviously when that person comes, atakuwa part of me. So definitely nitakuwa na there will be that responsibility that I'll be having towards him. So definitely kumpikia, asije akateta, akaniondokea and everything. Yeah. Nini ingine alikuwa anasema yataka? Oh, chumbani.
Alisema chumbani kule, jamani, mtoto wa Kiswahili huyu.
No comment on
Tuambie, tuambie, tuambie.
Mtoto wa Kiswahili huyu.
Hey, hey.
Tuambie, tuambie. Uko sawa uko bado?
Please, I'm a decent woman, please.
Ah, yes. Now, Nasha, tukimalizia, would you date or rather would you do a public relationship?
Okay, mimi huwa sipendi public relationship because I do believe mimi kwa maoni yangu public relationship they don't usually work out. Seme 50-50 ama 80% hapo, they don't usually work out because sasa kila kitu itakuwa ni ukienda hospitali ati umeumia mguu, hello, nimeumia, jamani.
Content, content. Sio anatafuta pesa, yeye ni content creator.
Mi kwangu hiyo ni aibu.
Okay.
Vitu kama hizo. Kwa wengine ndio wacha wafanye, lakini mimi sasa mimi nasema mimi kama Nasha siwezi, but I wouldn't mind again, falling in love huwa haijalishi, like huwa haiangalii mambo ya mfuko, haiangalii mambo ya sijui tabia. Saa zingine you're blind, you get, but I don't mind as long as kuna tu ile limitation. I need some of my privacy. I'm a person who keeps her things and needs her time. Napenda to be alone most of the time. Naweza sema introvert. Though I'm in the entertainment industry, I try to be like an extrovert kidogo hapa na pale, but ukipatana na kama mimi Natasha, I'm an introvert. I like my own space. So it's gonna be difficult. It's gonna be difficult, I'm gonna be honest, but I don't mind.
Mashabiki wasubiri nini, Nasha? Mwaka unaenda kuisha.
Mwaka waisha jamani, masubiri nini nyinyi? Okay, mimi nishatoa nyimbo Toto. I believe I'm not gonna release any other song at the moment. Hiyo ndo nimefunga mwaka nayo.
Mara ya mwisho Nasha tukipatana naye, tulipatana naye nikiwa mwanafunzi. I was a student back in Mombasa. Now Nasha, mimi kuna hiyo wimbo jamani, mimi naipenda sana hiyo vibe.
Gani hiyo?
Napenda vibe sana. Nataka
Tumia kapela, tupe tu sekunde 30 tu.
Usiniambie niimbe. Imagine sikumbuki.
fanya tu.
Ili tu sikumbuki.
Tuambie, tuambie.
Okay, fanya toto basi. Tufanyie toto alafu tumalizie.
Tunakulipa ufanye hiyo. Shilingi ngapi?
Fanya toto alafu tumalizie, achana huko.
Tunakulipa.
Ona hela wewe.
Achana mwenzangu hapa.
Haya. Penzi limenikamata, nalila gizani ziwasheta, alivyofundi chumbani pala, amenibamba, amenikamata. Penzi limenikamata, nalila gizani siwasheta, alivyofundi chumbani bala, amenibamba, amenikamata. Oh, mwambieni, mwambieni, mwambieni ex wangu, huku nilipo nalishwa vyalali vingine vya bahari, nalishwa nkinama, mda mwingine nachutama, ili mradi vurugu vurugu tu,
Mama.
Mzee, tunatoka soko itabidi.
vurugu vurugu tu.
Safi sana, that has been Nasha Travis. Tunashukuru sana kazi yako safi na tutazidi kufurahia muziki wako. Na next year pia tunahitaji, next year pia tunatarajia pia sisi watu wa kawaida, pia sisi wa Kenya wa kawaida unaweza pia ukapiga muziki nasi.
Huh? Yes.
Consider bado.
Oh,
Wengine hata hatuna wapenzi. Na tunajituma, tunajituma. Kesho ni ya Mungu bwana.
Aya, sasa shukrani sana.
Fresh sana.
That has been Nasha Travis.
Thank you.
Msanii kutoka nchini Kenya, one of the very best performing female artists in Kenya kutoka upande wa Mombasa.
Umesahau mtoto mrembo.
Mtoto mrembo Nasha Travis.
Naam.
Bye bye.